Kwamba hapa mbele jamaa iko sawa kabisa.
Sawa kabisa.
Asante. Meanwhile, right now after growing, God has helped me to be one of the top gospel artists in this country right now. Na mimi namshukuru sana Mungu. Mama yangu pia ako sawa mahali yuko, na Mungu ametusaidia sana, na naamini kwamba mbele tunaenda vizuri pamoja. Asante.
Asante sana Guardian Angel. Na kuuliza tu Guardian Angel. Aha.
Makofi ya Guardian Angel akisalimia mdosi pale. Thank you. MCJC.
Guardian Angel, kabla uondoke, je, kwa kifupi sana, muziki unalipa sasa, unalipa?
Muziki unaweza kulipa sana.
Kwa sasa haulipi, lakini unaweza ukisukuma.
Lakini unaweza, yeah. Kuna uwezekano kwamba ulipe sana, kwa sababu ukiangalia tu trends, ukiangalia some of the artists that we've been able to host here from other countries, na ile pesa wanapewa ni pesa mzuri, you understand? So hiyo ni kuonesha tu kwamba kama watu wanaweza kujiposition poa, tupate structures ambazo zipo sawa, mziki unaweza. Mimi mwenyewe sasa naishi vizuri kwa sababu ya mziki tu, na niko na mke, niko na familia na maisha inaenda. Kwa hivyo kumaanisha kama naweza kufika hapo bila structures zikiwa, naweza kukua mbele sana.
Yes. Asante sana.
Thank you, sir.
And Chipukizi, so you know, through Talanta Hela, monetization of talent, you're talking about digitizing. The government is going digital. And so we want to digitize the collection, even collection of revenue for all the artists, so that now haiko manual tena. Iko it's digitized, unafinya tu pale, chua, pesa inaendea wale wasanii. That's why we are here today. And the next one to come on stage, ladies and gentlemen, let's welcome L'Afrique Kenya. It's a wonderful band led by young men who actually earn their money through music. Tukiendelea na hii session ya entertainment. Karibu sana L'Afrique. Wanaimba nyimbo ambazo zinaongea about responsible men in the society.
Thank you so much, L'Afrique Band. And of course, just to remind you that TALANTA HELA is also about scouting fresh talents. Mnaweza kuwa mwajui sana, but in the near future, courtesy of TALANTA HELA, hawa mtakuwa mnawalipa mapesa ya mapesa. Vile mshabook ticket za Boyz II Men, ndio hawa wetu. They are coming up. So thank you so much, L'Afrique. The next on stage is Milka Omondi. Let's welcome Milka Omondi with a round of applause, ladies and gentlemen.
Tafadhali.
We, unaona, yani niulize ukweli, Mheshimiwa Rais, nilienda tukapiga kampeni na wewe, si ndio? Yani sasa ningekuwa MP, hii ujinga yote ningekuwa nafanya parliament. Can you imagine?
But how does it feel, mdosi? Saa yenye umeenda ukaitisha alafu akakwambia tulia.
South Imenti. Mimi nakwambia nilikuwa naamka asubuhi kwangu napata watu. Sikuwa nimeiona kitu kama hiyo. Wako kwangu wamekaa. Nasema na sina mkutano. Wananiamsha. Mheshimiwa Jesse. Nilikuwa mheshimiwa kabla hata nipigiwe kura. Mheshimiwa Jesse, wewe kuja kuja hapa nje, watu wanakungoja. Naambia hakuna mkutano bwana, hakuna mkutano. Ni nini? Wananiita. Wameru hataki mchezo. Mheshimiwa Jesse, tunajua hakuna mkutano leo. We know there is no meeting, but tunataka kukusalimia. Na tunajua mheshimiwa hakuna meeting, lakini tunataka ukuje chini. Kama kawaida tunajua ukweli hakuna meeting, but tunataka uturelease tuende.
Uturelease tuende.
Ni wa release. Kwanza waliniona Karen nikivalishwa kofia ya UDA, nikaambiwa haya Jesse, sasa wewe sasa si tuende ama namna gani? We, Mheshimiwa Rais uliniharibia maisha hapo. Saa hii siwezi enda Meru peke yangu, wanajua ile pesa niko nayo. Waliniona Karen. Hai. Nilikuwa naambiwa wewe mtu ya Ruto kuja hapa wewe. Tupatie. Kila mahali turelease tuende.
Pole sana senior.
Hata saa hii
Bado utaenda kurelease watu?
naenda kurelease watu.
Wapi makofi ya Jesse tafadhali? The unofficial South Imenti MP.
Yes.
Your Excellency, before we call the next performers, tuko na a lot of celebrities, famous people. Nimeona gavana wangu wa Machakos ako hapa. Tuko na mpaka na Maima kutoka Ukambani ndani ya nyumba. Tupigieni Maima makofi tafadhali. Unajua Jesse, hawa wanamuziki wa Ukambani, nimekuwa naambia His Excellency the other day, ni watu ambao sisi we don't struggle with music.
Yes. Aha. Yes.
Muziki ni sisi na sisi ni muziki. Na unajua kwanza ukiandika Mboch Mukamba kwa nyumba yako, Your Excellency, usiandike mfanyikazi wa nyumbani mwenye ametoka kwa kina gavana Wavinya, atachoma.
Yeah.
Unajua Jesse, imagine wageni wanaingia kwa nyumba, bosi wako wa Ukambani anafanya kazi akiimba,
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
mbosi wangu ni matope, bibi yake mwanyaji asi. Alafu unajua mtu kama Maima, huyu Maima ako hapa.
Uh-huh.
Wakamba we don't struggle with music.
Uh-huh.
Mkamba ni mtu ataenda asome kwa gazeti imeandikwa tarehe 7 mwezi wa 8 bomu kubwa ikalipuka Nairobi. Hiyo ni wimbo.
Uh-huh.
Ai, tarehe 7 Ijumaa mwezi wa 8 bomu kubwa likalipuliwa Nairobi. Unangoja ende verse 2 wanakwambia nimesema tarehe 7 Ijumaa. Hao watu wetu, jaribu mfute kazi.
Eh. Eh.
Wavinya Ndeti knows very well that the former governor alikuwa ameandika Ken wa Maria kama mfanyikazi, akamvuta, akatoa ngoma yake inaitwa Sinema.
Eh. Eh. Eh.
Kuna mwingine rafiki yangu alifutwa, ni musician, bala aende home akaingia studio, na hii wimbo itafanya umrudishe kazi juu anakudis.
Eh. Eh.
Ona nivuta kazi, bibi yako anashinda kwangu.
Ah, siwezi employ Mkamba.
Ataharibu.
Ah, siwezi.
Ataharibu.
Wacha wakae.
So Wakamba.
Watanimba. Eh.
Hey. Alafu unajua we don't even do albums.
Yes.
Sisi tunafanya kitu inaitwa volumes. Volume 1, 2, 3. We have to tell the whole story.
Yes.
Mtu kwanza anasema volume 1, mtu anasema mpenzi wangu Cherono nakupenda sana.
Eh. Eh.
Mpenzi wangu Cherono nakupenda sana we. Mpenzi wangu Cherono nakupenda sana we. By the time atoe volume 2 walikosana. So mpenzi wangu Cherono nilikupenda sana we. Anatoa volume 3 sasa ana apologize. Mpenzi Cherono najua nilikutupa lakini ni uchochezi wa mambeste. Cherono anarudi mtaani. But I was telling you, we have so many artists. Nimeona mpaka Jaguar.
Wewe kabla uende. Ah, Your Excellency. Hii comedy ni part of content creation. Tumekuwa hapo ama mjatuona live kwa TV kuanza tukiwa wadogo. That time Chipukizi ilikuwa na kichwa kubwa, well he still has. Alafu Tukakuja mpaka tukafika hapa mbele ya Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto.
Haina haja useme niko na kichwa kubwa mbele ya rais. Na mimi sijasema wewe unakuanga na umama mbele ya wadosi. Your Excellency, sijaiona mwanaume ako na umama kama huyu mimi. Unajua hata I think we are ready with the next models.
Yes, we are ready.
Tukimaliza utatufanyia ka modeling na hiyo MC Jessy, lakini nafurahi sana Your Excellency ulikataa ile bill juu huyu angetu confuse.
Na hiyo umama, yani mimi nina umama. Ati wewe we
Lakini si ni vile huko tu mdosi.
No, I am saved.
Kitambi vile unatembea tukuelewi.
We.
Coming on stage next.
We are going to have
Tunaona umama, mwanaume anasema, unasema kama macho ngumu.
hakuna, no. Meru, wacha nikwambie baba, Meru hakunanga hizo mnasema sijui LGBTQ. Meru hakuna. Ujaribu njoli ncheke kuone. Baba kwisha. Huko kwetu ni wanaume kamili. Now, coming on stage, you have a fashion designer. Your Excellency, the next part we want to have fashion. We said from film, fashion, theater, music, sports, content creators, all these are talents that we are monetizing courtesy of TALANTA HELA. And before I call them, we are going to the session of the fashion now. Before I call this wonderful lady called MC Akinyi Odongo, I want you to tweet using hashtag TALANTA HELA. Come on guys, mumekuja State House. Si ulipiga picha? Hiyo picha ukipost, hashtag nini? TALANTA HELA. Hashtag is TALANTA HELA. And so this lady coming on stage, she's a fashion designer known globally. And she's a mentor in the fashion industry. She has a school of fashion and trains other ladies to do what she's coming to show us here. So ladies and gentlemen, please, with a round of applause, let's welcome MC Akinyi Odongo, OGW.
Good evening, everybody. Good evening. On stage, I know you were expecting me to come wearing some very different thing, but we're going to have a sports fashion show first. That's why I'm dressed like this. I'm wearing Wanja Kenya, and on my bomber jacket, it's the number 237, which indicates that Kenya has the number of medals Kenya has won by the year 2022. That is last year. So the number 237. We have three brands which we're going to show you on stage. And the first brand that is going to come is Mimo Fashion. So Mimo.
Yeah. Huh. But the music we making it touch your soul, take you to a place you've never been before. Africa tunaikamia tu mos mos bana.
So Mimo is an exceptional brand made in Kenya.
I'm Kenyan, so you know I'm a marathon runner.
The garments are meticulously done.
Huh. Unaishiaje vi basic nika kesho iko promised. Hakuna era sitesi, napenda album ya Chronixx.
It stands as a symbol of unwavering dedication to Kenyan fashion and Kenyan athletics.
Nyuma yangu na jeshi, naomba niende mbali, wanakungojea udedi, waende wagawe mali. I'm currently not in a position to kill poverty.
They produce their garments locally
Sina kitu kwa M-Pesa, usini hale please.
for the global economy.
Natafuta kitu in many different currencies.
And I would like the congregation or the people who are here to celebrate the brand Nimo.
Black disease, shopping twende overseas. Mekana gari kubwa, let me show my keys.
Let's appreciate Nimo
Nazieka juu ya meza uone.
from sports to evening wear to office wear to, and you're going to see a lot of creativity coming in.
Currently
Thank you so much, Nemo Brand. And next on stage, we are going to have Warrior Sports. Warrior is the ultimate destination for both stylish and high-performance sports and leisure wear. The Kenyan youth aren't joking. Have you ever worn a sportswear with some heels? I don't know how that works, but yeah, I mean, we are showing you what is good. I mean, you can still rock it with some heels, you know. Of course, not to the office, but yeah. They are thrilled to be a brand that combines the best of the fashion and functionality. Order, order. Pesa mfukoni, TALANTA HELA, tunataka pesa mfukoni. Hey. Thank you so much, Warrior. Let's appreciate the brand Warrior. Next on stage is Wanja Kenya, who has dressed me. Of course, the shoes is by Enda. Wanja Kenya is on stage. They're the creators of the Team Kenya outfits that were adorned at the athletics in Tokyo 2022. And by the way, this particular show, these are international brands. Hawajavaa tu nguo hivyo. Hawa ni athletes. Naona? Ehe. These are athletes representing Kenya. So these are our brands made by Kenyans. They always celebrate Kenya. When you look at rugby or international markets, you always see every Kenyan is wearing this. And I think they're beautiful. They're also having some there. Maybe you buy Kenya, build Kenya. Thank you so much. We have the next. These are all our superior. Who knows that girl? Oh my goodness. Who is that girl? Look at her. She looks, you know, sometimes modeling is not easy. Modeling is not an easy job, but yeah, we just told them just wave, just wave. But let's appreciate our sportsmen and women who are making us proud as a country, representing us internationally and making us proud. Thank you so, so much. Wanja Kenya draws inspiration from Kenya's rich cultural heritage and diverse tradition, creating sports apparel that fully showcases our uniqueness on a global stage. They combine the deep expertise with functionality with local designs. So, all of you who are watching here, you really can't tell us why you're buying things from outside. We have everything we need here. The fashion industry in Kenya has grown tremendously. And Your Excellency, as also a fashion designer in this space, last year and the last Olympics, we had an opportunity to do a competition to the young designers in Kenya to create a look for the designers who are traveling. So it's a market that is ready. We need the support.
How to import fabrics, how to get things that could be affordable for the local industry. That is some of the things that we need to look forward into even engaging with you further, because we do really have some challenges. Hata kupata zip saa zingine, quality mzuri, all of you know sometimes you got the zip bust somewhere. So there are things that we need to have engagement on. So on stage, I want to invite the designers behind these three brands to come on stage. Let's celebrate the Kenyan designers who are, that is Wanja Kenya. She's representing Wanja Kenya. She's done an amazing, amazing work representing our brand, Kenya. And we have Nemo, the designer behind Nemo. Fantastic. Even the hair is designed. Yeah, the design. And then that kind of a design, shoulder moja iko si ati imeraruka. Hapana, it's a design. And then we have the designer from Enda. And I think I need to have Enda mbele. We have Warrior on stage and the designer from Warrior. And I want to invite on stage to join is Enda, the lady from Enda. Thank you. Did I miss anybody else? So let's all appreciate all the designers who are here. We were not able to showcase all the brands that we have in Kenya. We have many, many brands. So let's appreciate, oh, a picture. Oh, that's fantastic. So, should I also join? I'm jealous. Yeah. I should join. Should I? Nimezoea mimi kama ex-officer najua kuomba ruhusa. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you from Warrior. There's William. TALANTA HELA. Amelipa. Unajua tunasema monetize yours, lakini sasa kama ni pesa ngapi? How much is it? Kuna tatatuma. What we are selling here is TALANTA HELA, pesa mfukoni. How much is it? 3,500. Itatoa. Sawa sawa, I'll confirm. Thank you so much. Hata wewe utafanya ka runway kadogo. Thank you so much.
Nitachukua kwa Hustler Fund.
Kwa Hustler Fund. Hatujaipata bado. Thank you, thank you, thank you. Hey, DJ, we need the music as we leave.
Not in a position to kill poverty. Sina kitu kwa M-Pesa, usinihale please.
Thank you.
Natafuta kitu in many different currencies.
Tuwapigieni Akinyi and crew makofi tafadhali one more time.
Wife akidai shopping twende
MC Jesse, do you think that unaweza fanya modeling? To introduce from there.
Mike nazieka juu ya meza uone
Based on the previous conversation.
ndio stima wacha
Just try, bro. Just be you, bro.
Ningekuwa nimepewa hizo nguo zao ni sawa. Si ulinienjoy nimevaa nguo za chama ya UDA. By the way, my secretary general ako hapa, Malala. Mheshimiwa Malala is an artist. Did you guys know that? Huyu tukimwambia ni ingine noma sana. So ukiniambia niko na mama na ndio marafiki zangu, unataka kusema sisi tuko na nini?
Wacha bro, wacha kuvuta kikosi kwa hii story yako.
Inaweza vuta kikosi ya UDA.
Umama ni personal, bro.
Eh?
Umama ni yako.
Hapana, my friend.
But unajua, wacha nikwambie, wewe kwanza ulifanya, huyu mtu wewe uchocha sana mademu wa Nairobi.
Ehe. Ehe.
Do you know guys that in Nairobi if you are not married now na hauna pesa, wachana nayo. So, because Nairobi ladies, they don't love you for who you are, Your Excellency. They love you for what you have. Na mpaka wanapigiana simu wanaongea.
Ehe.
Unajua unaweza pata mtu ako na sura kama sasa sijui nitatumia gani, lakini ni example. Kama na Simba Arati ni example, Your Excellency. Usinifuate hapa nje uanze kusema pia Jaguar yuko hapa.
Wewe ngoja, wewe governor alisema ati wa Kisii ni wachawi.
Hiyo ni story yako.
Pia amesema niseme. Oh, sawa. We have a lot of content creators in the house here. Wako wapi? Content creators Wako wapi content creators in the house?
Simameni tu tuwaone.
Let's see you. Tusimame tuwaone.
Tuko na Jemo ule mzee ndani ya nyumba. Nimeona tuko na Cliff, wacha niende hapo.
Enda hapo ndio tuwaone vizuri, tukiwa point, tukiwa hapa wataona chipukizi. Nani huyu amevaa nguo za rasta?
Huyu hapa si ni rafiki ya Wajackoyah?
Ehe. Oh.
Security kindly, kabla muangalie tafadhali.
Ehe. Ehe.
NACADA is needed. That is Jemo ule mzee.
Jemo ule msee, tumpigie makofi, yako hapa ndani ya nyumba.
Jemo ule mzee ndio amelea huyu kijana MC Jesse anaitwa Cliff, amekuwa akiact, yeye ndio supporting wa Cliff na Cliff akiwa security.
Akiwa security. Na wanatumia zile vitu Wajackoyah aliwaachia.
NACADA has that data, we are dealing with it.
Thank you.
Yes.
Asante. Na huyo mwingine nani yule wonderful beautiful lady there?
That is Azziad. We have Azziad there, tumpigieni makofi.
Oh, Azziad Nasenya is here in the house. Thank you so much, Azziad.
Alafu tuko na Miracle Baby. Unajua Miracle Baby?
Miracle Baby.
Huyu ndio alianzisha zile ngoma zinaitwa Gengeton.
Uh-huh.
Na ako na bibi yake anaitwa Karo Katru.
Ala.
Saizi wameacha kuimba hizi ngoma za Nairobi, wanaimba Mugithi. Tuwapigieni makofi tafadhali.
Oh, wonderful Miracle Baby.
Alafu tuko na Sini hapa ndani ya nyumba. Jina yako ya kizungu, najua ile ingine ya kipindi. Sasa yako ya ukweli nimesahau.
Daddy Mato.
Daddy Matu na ana mtoto.
Wacha kudanganya watu mbele ya serikali bwana.
Ako nao.
Niko na watoto watatu bwana. Nang'ang'ana hii Nairobi bana.
Hao ni wale tunajua Jesse Barisoke.
Ehe, Daddy.
Alafu tuko na Mami Francis.
Ehe, Mami Francis pia yeye content creator in the house.
Mami Francis. Your Excellency, tuko na Katelo hapa. Labda Katelo useme hiyo salamu yako tu ndio security wajue uko cleared kukua hapa. Sema tu hiyo kitu yako.
Oya, oya, oya. Mi unaweza niita Katelo ama unaweza niita kwako Mbogi ni ya Kimonyoski tilafu sako ina the area representing. Na ukiona nikijidai ujue nimejikopa oya. Na nimetoka Kayombo Tole. Kwa hivyo mtu
Park Road ilianza na kikundi yangu wakati tulifanikiwa pia tukapata kazi pale, na tulikuwa hiyo siku tunaona kama ni ndoto, wakati tuliambiwa nyinyi mnaweza tafuta pesa jua kali mpate nyumba hapa. Tukajiuliza tunaweza ishi hapa kweli? Tulikuwa tunaona nyumba zinajengewa wandosi. Sasa hivyo wakati ilikaa kidogo, tukaambiwa saa hii mnaweza kuanza kusave na mboma yangu. Tukakuja tukaambiwa mkisave 12% tukasave watu wengi kama 200. Lakini ukweli wa Mungu tulifanikiwa watu 45. Ati saa hii mimi naishi kwangu Park Road hapo town tu, natembeanga na mguu nikienda town.
Pigieni makofi bana. Wow. So unataka kuniambia hiyo kikosi yote ya mafundi yenye mlikuwa
Kama kuweza kutoka kwa nyumba ya mama yao, kuweza kutoka kwa nyumba ambayo ni ya.
Been working in the Kenya fashion and film industries for over 10 years now. So what we have backstage is a collection. We are actually over 30 people who have been put together to actually prepare the fashion showcase you're about to watch. And what we want to present, Akinyi, is reimagining Kenya through fashion and culture. And so I'm very, very excited for you to see what's going to come out on the runway. And I really hope you will love and enjoy it. So,
Before you leave, mimi sitakuwa na maneno mingi, kuna kizungu zingine siwezi elewa. But in the looks, did you consider different parts of Kenya, or are we just going to see, I mean, because you know our culture is very important to us.
And very rich.
So they are very rich, so we expect something that is quite rich.
Yes.
Okay, Siruma, now the stage is mine. Kindly walk back as I do my work, and we're ready to show the fashion show, and the first look is from Agatha Oturi.
Asante sana.
So Agatha Oturi has put something together here, and we have the outfit is inspired by the Masai Moran. DJ.
Zimeni, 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 zimeni bamba, zimeni, ukweli wangu wa dhati.
Good evening, everybody. Good evening, all. Good evening. Okay. On stage is a very special category of designers in Kenya. And before we showcase what we have for you, I wanted the lady who has put everything together to come and explain to all of us what they have done. Your Excellency, the reason why we have taken this opportunity to come and explain what happens in the fashion space is because sometimes people don't understand us. Do you have a stylist, by the way, Waziri? Do you have a stylist? Who has a stylist in the congregation? 1, 2, 3. Oh my God. Only 3 stylists? Only 3 Kenyans in this whole tent have stylists. My goodness, we are doing badly. Now, we want to explain to you what the fashion value chain is. So a stylist is one who picks things together. You know, sometimes you don't have a shirt. Yeah? It's not your wife going to pick things or you. No, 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 no. Get a stylist. Pesa mfukoni, you know. So they are actually Kenyans who have studied styling. And what we want to show you, so I don't want to talk much because there's a stylist who has put the look together. And I do want to spoil her work because as a designer, I can only design and then sometimes put things together. So help me welcome on stage one amazing lady who has not just studied in Kenya, but also abroad. She has got masters in styling. Can you imagine?
We need educators who are here. We need to up our game so that we have styling masters. So on stage, let's have Siruma Mbare. Siruma. Where? Eh? Suti ya pink. Ama hiyo ni color gani?
It's pink.
So Siruma, the stage is all yours.
Thank you very much, Akinyi.
So Siruma, how, you know, we were supposed to have a backstage show so that you see what's happening, the makeup going on and everything. But due to time or technical, we were not able to do it. So we just, let's just bring it here on stage.
Yes.
And I've been behind there. There's a number. We have models, we have makeup artists, we have
Yes. Yes. Hairstylists.
hairstylists.
We have a choreographer. We have a fashion stylist and assistant.
So I want to, now I can't talk, oh, shame on me now. I can't explain because that's not my area. So I want to leave the stage for you to educate Kenyans.
Wow.
Just what have you put together and what are we expecting?
Okay. All right.
Over to you, Siruma.
Asante sana, Akinyi. Good afternoon, everybody. All protocol observed. My name is Siruma Mbare. As Akinyi has said, I am a professional fashion stylist, and I have been working in the Kenya fashion and film industries for over 10 years now. So what we have backstage is a collection. We are actually over 30 people who have been put together to actually prepare them to love and enjoy it. So,
Before you leave, mimi sitakuwa na maneno mingi, kuna kizungu zingine siwezi elewa. But in the looks, did you consider different parts of Kenya, or are we just going to see, I mean, because you know our culture is very important to us.
And very rich.
So they are very rich. Fashion show, and the first look is from together here. And we have the outfit is inspired by the Masai Moran.
It's not
DJ.
Zimeni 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 zimenibamba zimeni ukweli wangu wa dhati.
Good evening, all. Good evening. Okay.
On stage is a very special category of designers in Kenya. And before we showcase what we have for you, I wanted the lady who has put everything together to come and explain to all of us what they have done. Your Excellency, the reason why we have taken this opportunity to come and explain what happens in the fashion space is because sometimes people don't understand us. Do you have a stylist, by the way, Waziri? Do you have a stylist? Who has a stylist in the congregation? 1, 2, 3. Oh my God. Only 3 stylists? Only 3 Kenyans in this whole tent have stylists. My goodness, we are doing badly. Now, we want to explain to you what the fashion value chain is. So a stylist is one who picks things together. You know, sometimes you don't have a shirt. Yeah? It's not your wife going to pick things or you. No, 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 no. Get a stylist. Pesa mfukoni, you know. So they are actually Kenyans who studied in Kenya, but also abroad. She has got masters in styling. Can you imagine? We need educators who are here. We need to up our game so that we have styling, masters. So on stage, let's have Siruma Mbare. Siruma thing, but due to time or else have you put together?
Okay.
And what are we have you put together?
Okay.
And what are we expecting?
All right.
Over to you, Siruma.
Asante sana, Akinyi. Good afternoon, everybody. All protocol observed. My name is Siruma Mbare. Years now. So what we have backstage is a collection. We are actually over 30 people who have been put together to actually prepare the fashion showcase you're about to watch.
Good evening, everybody. Good evening, all. Good evening. Okay. On stage is a very special category of designers in Kenya. And before we showcase what we have for you,